Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Bavo ombea sadaka na mwalimu wa siku.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa wote walioweza kutoa sadaka hii, uweze kubariki, na wale ambao hawakuweza kupata, e Bwana, uweze kuwasaidia tena siku nyingine waweze kukutolea katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Karibu mwalimu na Mungu akubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Msomaji somo wa Galatia sura ya 3 mstari wa kwanza. Wagalatia 3:1.
Wagalatia sura yake ya 3 mstari wake wa kwanza. Sura yake ya 3 mstari wake wa kwanza, maneno matakatifu yanasema, enyi Wagalatia, mmekuwa wajinga kweli, ni nani aliyewaroga? Habari juu ya kusulubiwa kwake Yesu Kristo ilielezwa waziwazi mbele ya macho yenu. Amen.
Tayari tumekwisha kuombewa na tumekwisha kusema maneno mengi ambayo kila mmoja atakayeyasikiliza, atakayeyatekeleza na kuyaweka akiba moyoni mwake yatamsaidia. Sasa nataka nitumie hizi dakika mbili tu kwa ajili kweli. Na ni nani aliyewaloga? Habari za Yesu zimenenwa waziwazi kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa na maana habari za Yesu Zilinenwa waziwazi, lakini walimpokea Yesu kwanza na baadaye tena wakamkengeukia na wakarudilia tabia zao za zamani. Sasa ndugu zangu wapendwa, sisi ni asili ya utumishi wa Mungu. Wote walioko hapa ni damu ya watumishi wa Mungu, ni damu ya watu ambao waliokoka na wakazaa. Wote tunawaona hapa katika neema ya Mungu. Lakini mbona mnakuwa wajinga kiasi hicho? Ujinga sio matusi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni jambo la Kiswahili au ni neno la Kiswahili linaloonyesha mtu kutokuwa na ufahamu fulani, mtu kutokuwa na ujuzi fulani. Na kama ametumia neno ujinga, alitaka kuambia mko wajinga kwa neno la Mungu. Babembe babondo bale hano, bakongomani bale hano, sisi tuko na nchi ya ajabu, au sisi ni raia wa nchi ya ajabu. Sisi ni raia wa nchi ambayo imeteuliwa kutangaza Yesu Kristo katika kona nne za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukiwemo. Kumbe sasa kama na wewe umo, wewe ni mtu wa ahadi. Wewe ni mtu wa ahadi. Wewe ni tunda la ahadi. Toka katika hali ya ujinga, mgeukie Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Shikilia imani lako, dumu katika kufundisha neno la Mungu. Achana na mambo ya upuuzi, mambo ya ujinga ujinga ambayo tumetoka kuyasema hivi sasa. Sasa kila chochote ambacho kinakusumbua kwenye mfumo wa ulimwengu huu na kukuweka kuwa mjinga kwenye maneno ya Mungu, leo kata shauri. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuambia uje tuombe na wewe. Siku ya wokovu ni sasa, amesema Paulo kwa Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa 2. Siku ya kupona kwako ni leo. Njoo, usihesabu ya kwamba sisi tuko kwenye msiba, kwenye msiba tena wanaanza kusema leo ndo siku yako ya kukutana na Yesu Kristo. Uondoke katika ujinga wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uondoke katika ujinga wa kuvunja maadili. Uondoke katika ujinga wa kutokuwa na rehema ndani yako. Uondoke katika ujinga wa kutokuwa na imani thabiti ndani yako. Uondoke katika mifumo inayokupelekea wewe kuwa mjinga, na utakuwa mjinga kweli kweli usipotubu, na siku ya hukumu utahukumiwa. Bwana akubariki katika jina la Yesu.
Amen. Shangilie kwa ajili ya neno. Barikiwe sana mwalimu. Baba yetu, tunakushukuru kwa neno jema. Panzi amepanda, shughulika naonekana kwa ajili ya walio wako. Neno hili liwe ni njia liwafanye watu kukujia kutoka kule waliko na wakakurudia mfalme wa wafalme. Tunakutukuza na kuhimidi, maana umetenda kwa jina la Yesu. Amen. Sawa, ni muda mzuri wa picha. Katika kipengele hichi nitaomba kidogo tuwe chapchapu kwa ajili ya picha, kwa sababu ya muda wetu ndivyo hivyo ulivyo. Haleluya. Picha tunaenda ifuatavyo. Familia ya Batombwe, tunaanza na familia ya Batombwe. Kutoka familia ya Batombwe inaenda familia ya Bashi Njoku. Karibu familia ya Batombwe. DJ, tunaomba wimbo, tunaomba wimbo.
Mungu Baba na Yesu Mwokozi, heri mtu aifuataye njia nzuri iendayo mbinguni.
Wakati huo huo Bashinjoku mwe mnajiandaa Bashinjoku.
Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
Na baada ya Bashinjoku ni wajomba mtu.
Usifiwe, usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona.
Mbinguni
Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
Bashinjoku karibuni, Bashinjoku.
Usifiwe, usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona.
Bashinjoku karibuni. Mbinguni.
Kwa furaha, kwa furaha tunakusanyika kusikia, kusikia Ni karibu ya Yesu, tutamshangilia daima. Usifiwe, usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe, usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Wajomba mtu, karibia wajomba mtu.
Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
Baada ya hapo ni watoto wa kike wa Matongwe.
Usifiwe, usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Watoto wa kike wa Matongwe mjiandae.
Kuamini, kuamini pasipo kuona inafaa, inafaa katika safari.
Watoto wa kike wa Matongwe. Watoto wa kike wa Matongwe.
Siku moja, siku moja atatuchukua, tutakaa milele mbinguni.
Baada ya hapo ni watoto wa marehemu.
Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
Watoto wa marehemu wasogee. Baada ya hapo ni watoto wa
Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
watoto wa marehemu.
Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Kwa furaha, kwa furaha tutakusanyika kusikia maneno ya Mungu na mbinguni karibu ya Yesu, tutamshangilia daima. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe, usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Usifiwe, usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe, usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Kwa furaha, kwa furaha tunakusanyika kusikia maneno ya Mungu na mbinguni karibu ya Yesu, tutamshangilia daima. Usifiwe, usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe, usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Usifiwe, usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe, usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Usifiwe, usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Sifa usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Usifiwe, usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Sifa usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Kwa furaha, kwa furaha tunakusanyika kusikia maneno ya Mungu na mbinguni karibu ya Yesu, tutamshangilia mbinguni. Usifiwe, usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
Marafiki wa marehemu, marafiki wa marehemu, marafiki wa marehemu,
Sifa usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
marafiki wa marehemu.
Usifiwe, usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
Baada ya marafiki wa marehemu ni kijiji. Marafiki wa marehemu.
Usifiwe, usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni.
Kijiji, kijiji. Picha kwa ajili ya kijiji.
Watu huru, huru kweli katika Yesu Kristo, tunahubiri neno lake kwa ndoto takatifu.
Kijiji. Kijiji.
Tuendelee mbele mbele, tutashinda majaribu, twapiga vita vya imani, tuvumilie yote, twapiga vita vya imani, tuvumilie yote, tujeshi yetu jeshi la askari tusafi katika damu mfalme wetu Yesu Kristo ni kiongozi wetu, tuendelee mbele mbele, tutadumu atakuja, tuendelee mbele mbele,
Muda huo huo JRS inajiandaa kwa picha. Kanisa. Picha kwa ajili ya kiongozi wa zone, kiongozi wa zone picha. Kiongozi wa zone picha.
Mungu, kwa Yesu, kwa Yesu tuna uhodari na mamlaka kubwa, maana tunayamini maneno yake yote. Kisima wasia ajabu kinatoka msalaba, tuliye kunywa maji yale ni maji ya uzima, tuliye kunywa maji yale ni maji ya uzima.
Picha kwa ajili ya kanisa, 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 picha.
Mbinguni, mbinguni nchi ya asili ya akina ama, tutakapofika huko juu tutamwimbia Yesu, na kila chozi litafutwa kwa mkono wa Mwokozi, kwa shangwe kubwa tutarisi ufalume wa ahadi.
Jina la Bwana libarikiwe. Basi muda wetu umetimia wa kwenda malaloni, lakini kabla ya kwenda malaloni tunasema maneno mawili. La kwanza tutakalolisema, pia tunaomba na viongozi wa serikali walioko mahali hapa wawe wanalifanyia kazi. Jambo ni kwamba mara nyingi msiba ukitokea, vijana wengi wanakuwa na vurugu nyingi, ikiwepo kule wakati wa kumweka mtu makaburini, lakini pia wakati wa kumpeleka malaloni, wengi wanafanya vurugu nyingi sana. Kwa niombe kama viongozi wa serikali walioko mahali hapa, ili swala mlifanyie kazi, ili swala mlifanyie kazi. Tulionaga hatuwezi kuruka ngazi, kwa sababu hizi huduma tunazozifanyaga tunajulikana sana. Ili lishawahi kutokea vijana wametufanyia vurugu, tuliita defender ikajaza vijana wote ikaenda kuwatupa kule chini. Kwa tukaona tusitishe kidogo, lakini kwa sababu viongozi wanakuwa wanakusanyika mahali panapotokea vitu kama hivi, tunaenda tunawapa hili agizo. Sisi leo tulikuwa hatuna ratiba hii, hili ndio jambo la pili. Lakini wametupigia, ilikuwa majira ya saa 2 zile kuelekea saa 3. Tumepigiwa na tukawa moja kwa moja kujiandaa na tukaja huku. Wengine tulitakiwa kwenda kule Mabatini, lakini tuligawana, wengine wakaenda Mabatini, sisi tukaja hapa. Kwa hatujaji kwa ajili ya kujionesha, tunakuja kwa sababu ni kazi ya Mungu. Kwa lazima kazi ya Mungu iheshimike, na Mungu hutamuona bila wale walioko mahali pale. Kwa heshima lazima iwepo. Na kwa mtu ambaye ametuacha heshima lazima iwepo. Ndio maana hata magari yanasimamaga barabarani. Kwa hiyo tu tunaheshimu. Kinywa pombe zako tafadhali. Ukijisikia utaenda malaloni, baki nyumbani kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Utaweka vurugu sio mama yako. Utaweka vurugu ni mama yake na mwenzako. Lakini kesho Mbembe anasema luole moto elwa. Kwa hiyo niombe hili jambo, wakati tunaenda kule watu wote wawe nyuma, msalaba uwe mbele, hatupendi vurugu, tumpeleke kwa amani na turudi kwa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Basi niombe vijana wasogee, ni muda wa kwenda malaloni, lakini kabla ya kwenda niombe mzee wetu aombe.
Iseto mwana mbele mikolo makole manga mpaka lwa watorobola ubale abichwa ubale a ulu mambo na watorobola mbi abyose bichweta na mbili shieta lulu bintusuwa au lumbo chwanetu to mshika mlukuba o lwake lweshi alwi olekelela lusuku lweshi chwene mbila icho ulaba o tulimuna makala mobe mato angame abecha tulimuchutela minyaka yose yawa mwitu na tukubakanya mwitu ndila uchina la Yesu tuumeano na tuule bolongo alembe bosoka no bolo uchina la Yesu Kristo tukame chone bibi bibe bibi
Karibuni vijana kwa ajili.
nisiaibike milele. Amen.
Hapo wewe usogea kule na kamera wewe.
Sasa wale wa msalaba vile ndo anatembeaga vile.
Dogo ni bebe hivi yako. Nishikie hivi.
Eh? Eti? Aka 15,000. Stendi bab. Eh. Nikuuzie? Sawa. Eh. Sawa. Tukifika kule Malolo ndo nitakupa maana bado nashuka.
Yaani pale akienda mambo aje na huyu hapa. Mmoja pale mwingine pale. Kama umeenda sawa. Ile akienda mambo na wewe.
Mbona wote wakafika wanaangalia shimo?
Hapana itaenea.
Cha kwanza ni twende katika maombi. Baba yetu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema, umetutoa salama na kutufikisha hapa. Tunakushukuru kwa neema kuu ambayo umetukirimia. Swala la imani, wewe Bwana ndiye unaijua kama alikuwa amekuamini wewe. Kwa hiyo tunaomba ulinzi mahali hapa, yaliyo yako ndiyo yaonekane. Isingekuwa vema watu wa falme za giza wakapata nafasi hapa, lakini nguvu yako ndiyo itawale na kuzunguka mahali hapa, ili Bwana wakati wako utakapofikia akawe mbele ya haki. Asante kwa sababu tunaamini umetenda katika jina la Yesu. Amen.
Hey babu. Babu.
Nani? Scott.
Ona.
Scott hapana.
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 Kwa makini sijui kadumbukia kijana.
Scott hapana.
Katonja na punjelo baingie humo ndani humo. Katonja.
Bange wa sheno, bange sheno.
Hiyo nawaambia ya hiyo.
Piga magoti hapo.
Wasegemeshie kidogo hapo hebu.
Si mbote kidogo longo miozi.
Sawa sawa. Chenye kidogo. Chenye kidogo. Hela chenye kidogo. Sawa sawa.
Niombe udongo kidogo kwenye koleo.
Mera
Itupa tu.
mera
Suma itupe tu.
Mombe tani kwanza.
Wapisha udongo wanze.
Mpe mlongo hapo.
Tunaenda kusoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3 mstari wake wa 19. Maneno matakatifu yanasema, kwa jasho lako utajipatia chakula mpaka utakaporudi udongoni ulimotwaliwa, maana wewe ni mavumbi na mavumbi utarudi. Niombe kwa viongozi kama wako hapa, viongozi watu wa kanisa,
Hamza.
Viongozi wa kanisa walioko mahali hapa, watu wa familia,
Nyuma kuma na mbele.
watu wa familia.
Basi watu wote waweke
Kijana wa jimu, chukua jembe pale. Mori.
Kombo jimu. Mori pate box.
Mori picha pale hauna mbavu, mpe wa jimu pale Mori.
Mori pate
jimu hapo. Ewane, chukua ile jembe.
Sadi TV, in God we trust.